Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana TV pole pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Niseme tu asante kwa kuwa mwanafamilia kwa kufuatilia yale matukio mbalimbali ambayo tunakusogezea kupitia mitandao ya kijamii. Bana, story kubwa ambayo inaendelea kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii ikisambazwa kupitia peji mbalimbali za udaku, lakini pia na media house mbalimbali ni kuhusiana na, tunafahamu kulikuwa kuna tukio ambalo msanii kupitia lebo WCB Wasafi Zuchu alimzawadia ama alimpatia gari aina ya Crown mwanadada ambaye aliwahi kuhudumu kupitia lebo ya Konde Gang chini ya msanii Harmonize. Namzungumzia Anjella TZ ambaye alijengua kupitia lebo ile pale, na sasa hivi tunafahamu anafanya kazi zake as a solo artist akiwa anajisimamia yeye kama yeye, na sasa hivi tunafahamu kwamba ana albamu yake ama EP ambayo tayari ameiachia kupitia digital platform na watu wanaenjoy kupitia ule mziki wa msanii Anjella ambaye aliwahi kufanya kazi kupitia lebo ya Konde Gang. Sasa moja ya jambo ambalo tuliliona likiendelea kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii Zuchu kuamua kumzawadia gari aina ya Crown ambalo alimpatia Anjella na alimkabidhi funguo ya gari hilo hapo. Na moja ya sababu ambayo ilipelekea Zuchu kuweza kufikia hatua hiyo hapo ni kutokana na Anjella kuweza kuchelewa kupitia interview ambayo alitakiwa kuifanya kupitia kipindi cha Wasafi Media, kipindi ambacho kinaendeshwa na mtangazaji Diva the Boss. Sasa Zuchu bwana, baada ya kuona ile kashikashi ikiendelea kupitia mitandao ya kijamii, akaona ni bora amnunulie gari Anjella ambaye hakuwa na gari, na tunafahamu hilo hapo, na ni moja kati ya msanii ambaye tunafahamu kwamba ana matatizo ya mguu, moja kati ya matatizo ambayo alikuwa nayo back in the days. Sasa baada ya kukabidhiwa gari lile pale, story mtaani ama story kupitia mitandao ya kijamii ni watu walitamani kuona, je, lile gari ni kweli kupitia kadi ameandikwa Anjella ama ni sanaa kiki ndizo kilikopo kikiendelea pale katikati kuonekana kama amezawadiwa gari. So kutokana na zile doubt kwa nyingi kupitia mitandao ya kijamii, Anjella akaona sio kesi bwana, akatusogezea kadi ambayo ina jina lake, kadi ya gari ambayo amekabidhiwa na Zuchu, lakini kadi lile pale likiwa na jina la Anjella. Sasa ni kama vile amekuja kuwafunga midomo wale walikuwa kidao tu kusema kwamba inawezekana bwana amepewa tu geresha, lakini at the time akatakiwa kulirejesha gari lile pale. Sasa baada ya issue ya kadi kuweza kuzimwa kwa staili hiyo hapo, sasa hivi bwana amekuja na issue ya plate number ambayo inasomeka, inaanza na neno D. So watu wengi wanakuja kudata kusema kwamba nilizania ni gari mpya, ndinga mpya namba D, namba E, lakini kumbe ni namba D. Inaonekana kabisa hii ndinga ilikuwepo, ilitumika sana, so wamefanyia tu wameongeza ongeza maurembo ili mradi tu ionekane ni mpya, kumbe ndinga yenyewe imetumika. Sasa hivi doubts zimehamia kwenye ndinga plate number baada ya Anjella kuweza kuweka wazi plate number D, namba D, so ikiwa inaonekana pale, wengi walitaraji kuiona ingekuwa ni namba E, so mambo yamekwenda tofauti, yani wanageuza ile mada kutoka kwenye kadi ya gari, sasa hivi tumehamia kwenye plate number. Bana, maoni yako ni yapi kuhusiana na jambo hili hapa ambalo linaendelea kuchukua sura mpya kupitia mitandao ya kijamii? Drop your comment, mimi nakuja kusoma kwa yale yote ambayo umetuandikia. Mimi ni Jackson Jambele Bizwani na kuweka safi kabisa.